Bado tunaendelea na Dadas ya hapa EastAfricaTV, lakini kwa wote ambao mnatutumia maoni yenu kupitia akaunti zetu za Facebook na Instagram na Twitter, tunashukuru sana. Instagram ni @DadasTVShow, Facebook ni nini? Oh, Facebook ni facebook.com/eatv.tv.
Makubwa.
Hii ni live show. Yes, lakini Twitter ni @EastAfricaTV. Tunashukuru sana, lakini kumbuka kwamba YouTube channel ya EastAfricaTV inaitwa EastAfricaTV. So ukiingia YouTube, andika tu EastAfricaTV, itakuja pale. Please subscribe, alafu weke notification bell ili uweze kuangalia show nyingi sana za EastAfricaTV ambazo ziko pale, kama vile Dada ziko pale, lakini kuna Friday Night Live iko pale, kuna EATV saa moja iko pale, kuna E News iko pale, kuna 5 Select iko pale. So kuna show nyingi sana ambazo zipo kwenye YouTube channel yetu. Lakini nilikuambia kuhusiana na mwanamke kinara, ambayo hiyo ni kampeni ambayo tunaifanya EastAfricaTV pamoja na radio mwezi huu wote watatu kumsherehekea mwanamke ambaye anafanya vitu mbalimbali kwenye jamii. Na yeye anaweza akawa yeye ndo anafanya maamuzi, anaongoza watu, lakini anaweza akawa anasaidia watu. Tumekuwa na wanawake wengi sana hapa toka mwezi huu uanze, kukuonyesha tu kwamba wapo wanawake wengi ambao wanafanya vitu vizuri vikubwa kwenye jamii. Na leo kwenye Mtukati tuko na Ritha Johansson Kijo ambaye yeye ana deal na uhifadhi wa wanyamapori. Anafanya kazi shirika la Wild Aid, lakini anapenda sana mazingira na anapenda sana nature, na ndio maana hiyo ikampelekea kuingia kwenye swala zima la uhifadhi wa wanyamapori. Ritha, karibu sana kwenye Dadas.
Asante Mheshimiwa.
Karibu mrembo.
Mbona tunasema jamani?
Peach.
Asanteni.
Unakumbuka ile ya shule atakaye mimi nimekuwahi.
Ilibao limeniingia.
Umeniiga.
Karibu mrembo. Mimi nilianza kumsifia kabla ya mwanzo, nasema huyu twiga wa Tanzania ameonekana leo kwenye
Asanteni sana.
Lakini mimi ndo nimeanza kusema, wewe umesema kabla tujaja hewani hapa.
Dadas. Sawa, mshindi wewe, lakini twiga wa Tanzania ameonekana wapi East Africa? Alafu kikubwa ambacho kimenivutia kwamba wewe ni mhifadhi wa wanyamapori, kazi ambazo zinaonekana kama za kiume, yaani mrembo kama wewe, alafu watu wanakuwa bwana yuko anafanya kazi kule kwenye hifadhi ya wanyamapori, yaani ulivyo ulivyo kama vile masuala ya ndege kule Precision Air au ya Tanzania na nini na nini. Ni mtuambie kwa kuanzia hapo, ni kitu gani wewe kilikuvutia ukasema ngoja nikashughulike na hii kazi?
Cha kwanza ni toka niko mdogo nilikuwa napenda sana mazingira, na hata chuo mimi nimesomea mazingira. Ya degree yangu ni mazingira na geography. Kwa sababu yani ni kitu ambacho kimenivutia, yani wakati niko mdogo nilikuwa napenda wanyama, yani nikiona hata mende amekufa yani nakuwa nasikitika. Kwa hiyo
Jamani,
Mende tena.
yeah, yani nilikuwa naona kwamba kila kiumbe au mmea, kila kitu kina thamani.
mende
Na hiyo ni toka niko mdogo, lakini sasa nilivyoendelea kukua katika maisha ya shuleni na jiografia, nikajifunza kwamba actually kila kitu kina connection duniani.
ndio
Yani kila kitu, whether ni wewe unaona tu labda ni mti tu, unaona kama ni mti, lakini kuna kazi yake ambayo huo mti unafanya kwenye mazingira. Kwa hiyo nikaona okay, labda nifanye kazi ambayo inaweza ikaelimisha jamii na watu wengine ili waweze kuona yani huu muingiliano wa unajua mimea, wanyama na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana nikasomea na mpaka sasa nafanya zaidi kwenye uhifadhi wa wanyamapori, japokuwa mimi ni pia nimesajiliwa kama mtaalamu wa mazingira.
ndio
Yes, lakini sasa hivi nimebase zaidi kwenye uhifadhi.
nataka nijue hapo uhifadhi wake, yaani wanyama wao wa aina gani? Simba wanakuwa na karibu
Yes, actually, sasa hivi sisi tunafanya kazi na kuelimisha jamii kuhusu simba.
Ndio.
Simba wamepungua sana. Kwa sasa duniani simba wamebakia 20,000 tu dunia nzima. Na kwa sababu wamepungua, na sababu kubwa ya simba kupungua duniani ni kwa sababu ya binadamu. Jinsi sisi tunavyoongezeka na tunaingilia zile sehemu zao, hifadhi na zile sehemu zao asili.
hifadhi
Kwa hiyo sasa wenyewe wanapungukiwa chakula, yale mazingira kwa sababu tunayabadilisha kuwa makazi, kuwa mashamba.
wa makazi
Kwa hiyo yani basically tumeharibu. Kwa hiyo na wenyewe sasa wamepotea na wako karibu kutoweka kabisa.
Sasa waga unafanya yani njia gani, unatumia njia gani kuwashauri watu au kuwaelekeza watu jinsi ya kutunza hiyo mimea, labda wanyama, utaratibu upi unachukua ili kuwashauri watu au kuwaelimisha watu?
Okay, kazi yangu mimi kubwa ni kuandaa campaign au ujumbe mbalimbali ambao unaweza kuelimisha jamii kwa kirahisi. Kwa sababu labda wanasayansi wenyewe wana document zao, wana namna zao za kuelezea vitu, lakini Mtanzania wa kawaida, yani vile vitu vinakuwa ni complicated, yani vigumu sana kwao kwa kuelewa.
za uandishi Vigumu
Kwa hiyo kazi yangu mimi kubwa ni kurahisisha ule ujumbe ili watu waweze kuelewa na kupata shauku ya kuchukua hatua kwa sababu wameelewa, kwa sababu huwezi kutegemea watu watabadilika au watapata shauku ya kuhifadhi wanyama au mazingira bila kuelewa hasa nini ni tatizo na nini kinasababisha kwa undani.
kuwafikia kwa urahisi zaidi.
Okay.
Na kuna changamoto gani hapo hapo kwenye kuelimisha? Kuna changamoto gani? Maana mimi hapa uje unielimishe sasa eti huu mti fanya hivi na hivi, au huyu mende usimue, nikakaa nikakusikiliza eti nikafanya kile ambacho unaniambia wakati naona havina faida. Changamoto iko wapi hapa katika kuelimisha?
I think changamoto kubwa ni kwamba ile connection ambayo tulikuwa nayo, yani labda tuseme sisi mababu zetu na mabibi zetu, ile connection waliokuwa nayo na mazingira na sisi kwa sasa, yani kizazi chetu sisi, yani kuna kitu hapo kimetutenganisha. Kwa hiyo changamoto ni kuwakumbusha watu kwamba yani ule mwingiliano ambao mababu zetu na mabibi zetu na mababu zao walikuwa wanajua, na ndio maana walikuwa wanatunza mazingira na walikuwa sio waharibifu kama sisi. I think changamoto kubwa ni hiyo, kuwakumbusha kwamba like wewe uko hapa Dar es Salaam, lakini kitu ambacho kinafanyika mbugani wewe pia kinaweza kikakudhuru. Yani kuna mtiririko wa vitu ambao utakuja kutokea hadi huku Dar es Salaam. I think mara nyingi tunakuwa tunajisahau. Labda nitoe tu mfano ambao sasa hivi una trend, labda hii Corona. Wakati imeanza tulikuwa nafikiria inatokea huko China, sisi haituhusu, ni huko China. Sawa, tunaonea huruma, yes, wanaugua, wanakufa, lakini ni huko China. Lakini hao ghafla imekuja hadi huku, sasa tunaona kumbe na sisi inakuja kutudhuru. Kwa hiyo I think changamoto kubwa ni kuwafanya watu waweze kuelewa kwamba kila kitu kimeunganika na kitu ambacho kinafanyika hata mbali kinatudhuru sisi, hasa kwenye ulimwengu wa mazingira kiujumla.
It means hapa nataka nikuelewe. Kwa mfano labda nyinyi mnakatakata miti ovyo, mnaharibu mazingira, mwisho wa siku mvua sasa zinakata haziji. Kwa mvua zikikosekana, wakulima nao watashindwa kupata mazao yao vizuri kwa sababu mvua hakuna. Mazao yakikosekana, sisi tutakula nini huko?
Tunakuwa na njaa.
Hatuwezi kuletewa nani michele, mahindi, tutaishinda na njaa sasa.
Yes,
Na pointi yako kwenye kula tu.
Ndio maana yake. Ndio mfano mzuri wa kutolea huyo.
na kuendeleza hapo pia kwamba yule mkulima obviously akikosa mazao pia atakosa hela, mtoto atashindwa kwenda shule.
Ndio.
Kwa yani ni sekta mbalimbali za maisha zinakuwa zinaathirika, sio mazingira tu, lakini pamoja na maisha mengine.
Na sisi wa mjini hatupati vyakula. Ni uchumi.
Katika kufanya kazi za wanyamapori Ritha, uwiano wa wanawake na wanaume ukoje? Kwa sababu najua wewe unaenda huko mbugani, unaona watu na nini, jinsi ambavyo wanafanya.
Yes.
Uwiano wa wanawake na wanaume kwenye kufanya kazi za wanyamapori ukoje?
Kwa kweli asilimia kubwa, mimi sitaki kuongopa kwa kusema ni asilimia gani, lakini bado asilimia kubwa ya watu wanaofanya kazi hizi ni wanaume. Na ndio maana ikitokea ni wanawake ambao wanafanya, yani inakuwa kama mnavyosema kinara, kwa sababu wanaonyesha wanawake wengine kwamba inawezekana.
Yes.
Sidhani kama watu wengi wanafahamu, lakini kuna mwanamke anaitwa Asha Mkeni ambaye ni ranger wa kwanza Tanzania kuajiriwa na hifadhi ya kimataifa, ambaye actually ni mwaka juzi alishinda award, international award, ya kuwa, unajua, kwa kulinda wanyamapori na kuwa mwanamke jasiri. Ni mwanamke ambaye anaongoza kitengo ambacho ni wanaume tupu, yeye ndio kiongozi.
Du.
Yes, na wanaenda wanakamata majangili na anafanya kazi nzuri sana. Kwa yeah.
Na niliona na documentary yake kukiwa na tatizo tu yeye ndo anapigiwa simu wa kwanza, alafu ni mdogo tu, ana miaka 23 25. Anasema yani ni mdogo hata sio
Yes, sio mzee.
Na miaka 23.
yani but ni mdogo yani sio kama utadhani kwamba yani
Nadhani amezidi miaka 23, lakini
Ni mama.
Labda ni mama hilo kwamba yani mkongwe katika fani.
no, yani yupo kawaida tu, yani nadhani yuko kama sisi tu yani. Yes.
Unadhani hapa Ritha ni vitu gani vinavyopelekea mpaka sasa wengine wasiwe na hamasa ya kusomea hii kazi ambayo wewe uko nayo? Unadhani jamii wanaijua au kwamba kuna kitu ukisomea unakuwa hivi? Au wanawaza tu nikisoma hapa nikawe sekretari, nikawe mwandishi, nikawe sijui niajiriwe ofisini?
yeah, I think ni kuna vitu viwili. Cha kwanza ni ile upotofu kwamba mwanamke hataweza kufanya kama hizi. Hizi kazi ni za kuwa mbugani, kuwa huko porini, nini, labda ni kazi ambayo inafaa mwanaume. Umeelewa? Cha kwanza. Cha pili pia ni watu wanafikiri kwamba kuna kazi fulani, ukiwa daktari, ukiwa mwanasheria, Ukiwa mtu wa mahesabu, labda hizo ndo kazi ambazo zinalipa. Mimi nakumbuka nina mjomba wangu mmoja, wakati nimeamua kusomea mazingira na jiografia chuo, alinikalisha chini akaniambia, utakufa maskini, kwa nini unaamua kwenda kufanya kazi kama hiyo?
Mm.
Hey, kwa nini yani wewe ni mtu ambaye unaongea vizuri, unapenda kusoma, kwa nini usingeenda kusomea sheria? Mimi naona ingekufaa, alafu sheria ina hela sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni kwamba watu wanafuata kazi ambazo wanafikiri zina hela na sio kufuata vile vitu ambavyo wana passion navyo au wana shauku navyo.
Mm.
Na ile upotofu kwamba kazi fulani ndo ina hela, kazi fulani haina hela.
Hii hapa haina.
Mimi nadhani tu ni we mwenyewe bidii zako, na always ukifanya kile kitu ambacho moyo wako unapenda, Mungu atakubariki, in one way or another.
Na siku zote huwa tunaulizwa sisi wanawake hili swali, naomba tu nikuulize ili kila mtu aseme jinsi gani anavyoweza kubalance. Wewe ni mama, ni mke, una familia, unawezaje kubalance hivi vitu vyote na kufanya kazi yako vizuri?
I think cha kwanza ni kuwa na system nzuri nyumbani, alafu kuwa na mume mwelewa kwamba kutakuwa kuna wiki kadhaa obviously nitakuwa porini, sitakuwa nyumbani. Kwa yeah, I think ni kujenga niseme partnership tuseme kwamba yani kunakuwa kuna uelewa kwamba yeye kazi, kwa sababu mimi kwa mfano mume wangu ni mwandishi wa habari, hata yeye kazi yake saa zingine ni anafanya kazi masaa marefu, saa zingine anamhitaji kusafiri. Kwa ni kwa sababu kuelewa tu kwamba zile kazi ambazo tunafanya katika familia yetu, kila mmoja na nafasi yake, zina umuhimu na ndio zinaleta kipato. Kwa hiyo tuna survive.
Sasa mimi Ritha nataka yani utudadavulie hapa. Unapokuwa porini sasa kule, activities gani ambazo unakuwa unazifanya fanya kwa wale wanyama, wewe uhifadhi wao? Yaani vitu unalisha vyakula au unaogesha ama unafanya vipi? Hebu tudadavulie hapa Ritha, maana kukutazama sikumalizi.
Mimi kazi yangu kwanza obviously sio mwanasayansi au sio tuseme daktari wa mifugo, au kazi yangu mimi sio ya ulinzi kwamba naenda kuwalinda wale wanyama. Mimi kazi yangu kubwa ni either nikienda porini ninaenda kuongea na jamii au kuongea na wale watu ambao wanafanya kazi ya uhifadhi, aidha ni kama ni askari wa wanyamapori au ni watu ambao wanaelimisha jamii kwenye NGO mbalimbali, and then na record videos au naweza yani zile information ambazo wananipatia naweza kuziandika kwenye video au kitu ambacho baadaye kikienda kwenye TV au kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiweza kuangalia wataona one, kuna watu wanafanya kazi nzuri kwenye uhifadhi, alafu tu waelewe kwa nini hawa watu hasa wanafanya uhifadhi. Alafu na cha muhimu sana ambacho pia kazi yangu inapenda kufanya ni kuonyesha Watanzania kwamba kuna Watanzania ambao wanafanya kazi nzuri, sio kwamba hizi kazi za uhifadhi ni za wazungu au watu wengine wa misaada, kwamba kuna Watanzania wa kawaida ambao wameamua kufanya hizi kazi na wanafanya kazi vizuri, na labda hiyo pia inaweza ikawahamasisha watu kusomea na kuamua kufanya kazi hizi.
Hii kazi yataka moyo, maana kama ndo unaenda polini wiki alafu mume unamwacha. Wewe wakati unaingia kwenye hii kazi ulikuwa tayari upo na mume wako au ulikuwa tu mwenyewe single?
Kama nilivyosema nimesomea mazingira na jiografia. Na kwa hiyo toka mwanzo hata kabla sijaolewa na kukutana na mume wangu nilikuwa nafanya hii kazi. Kwa sababu ni kama nilivyosema ni kazi ambayo ninaipenda
Kwa hiyo kukuta mume.
Mimi niseme tu hongera kwa sababu mimi nikimwona tu nyoka kwenye TV namuogopa.
sana.
Wewe uko porini unakutana nayo live macho kwa macho.
Yeah.
Hongera katika hilo.
Yeah, tutarudi tutaongea zaidi na tutaongea kuhusiana na uhifadhi na kazi ambayo anafanya Ritha, lakini kabla hatujaenda mapumziko, KITM hii ni chuo ambacho mkuu wake anatangaza nafasi za masomo.
Ya Mungu.
Muhula ni unaanza March, muhula umeshaanza yani. Kwa hiyo naomba mkimbie sana muende mkajiandikishe. Kozi ni nyingi ambazo zinatolewa kama vile business administration, procurement and supply, accountancy, lakini kuna front office pamoja na hotel management. Chuo kipo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Wana kozi fupi fupi pia kama vile TV production, lakini wana kozi za umeme, wana kozi za CCTV camera. Hizo ni fupi, ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Wanafundisha kwa njia za vitendo kabisa, kwa hiyo ukimaliza una ujuzi wako, unaweza kwenda kujiajiri au ukaamua kuajiriwa. Namba za simu za kupiga ni Ni 0745561090 au 0652835123. Na siku zote tunasema The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Tunarudi na Mtukati. Alright, bado tunaendelea na Dadas, tuko kwenye Mtukati, tuko na Ritha Johansson Kijo ambaye ni mshauri mwelekezi wa uhifadhi wa wanyamapori kutoka WildAid. Tunaongelea kuhusiana na kazi yake, lakini na yeye kama mwanamke kinara. Ritha, kabla hatujaondoka, maana muda wetu kidogo umepotea.
Unatupa mkono.
Yes. Kule ukienda porini kule, tulikuwa tunasikia kwamba kuna ujangili sana unafanyika kwa wanyamapori. Sasa hivi ujangili wa wanyamapori upo kwa kiasi gani?
Okay, siwezi kukutajia takwimu, amini hizo takwimu zinatakiwa kutoka serikalini.
Yes.
Lakini ninachofahamu ni kwamba ujangili bado upo, ila serikali inafanya kazi kubwa sana kudhibiti. Kama sasa hivi wamezindua ili jeshi usu ambalo linatakiwa kudhibiti zaidi majangili, na serikali na pamoja na mashirika mbalimbali wanafanya kazi tofauti kuhakikisha wanadhibiti ujangili.
Okay.
Yes.
Kabla hatujaondoka, manake muda wetu kidogo umekimbia sana. Kabla hatujaondoka, few last things ambazo ungependa kuongea kama mwanamke kinara leo kwetu hapa kwenye Dadas. Kwanza tuambie mwanamke kinara kwako inamaanisha nini? Tukisema huyu ni mwanamke kinara.
Okay. Kwangu mimi nadhani mwanamke kinara ni yule ambaye anajiamini, ambaye pia anasaidia sio wanawake wenzake lakini jamii kwa namna nyingine, kwa namna nyingi au yeah.
Vigezo vyake.
Alafu pia ni mwanamke ambaye haogopi kuwa mwanzilishi wa vitu mbalimbali, haogopi kuwa wa kwanza na hasitishwi na ile kwamba mwanamke hawezi. Anataka ajaribu aone na aonyeshe watu kwamba actually mwanamke anaweza. Mimi ndo nadhani maana ya mwanamke kinara.
Okay. Na kitu cha mwisho kabla hatujaondoka?
Nataka tu niwaambie wanawake kwamba jiamini, na kama kuna kitu moyo wako una shauku nacho sana, hata kama unakiona ni kidogo kifanye, kwa sababu kinaweza kupelekea mabadiliko makubwa. Kwa hiyo jiamini, usife moyo.
Oh.
Yeah, I think hayo ndo maneno yangu. Yeah.
Asante sana Ritha, tunashukuru sana.
Sawa, mrembo wetu kinara leo Ritha Kijo, mwenye rangi yako hata katika washta.
Yes. Alright, Mwanne, tuondoke.
Oh. Basi sawa, tuondokeni hapa. Ikiwa leo ni Jumatatu mwanana, ilikuwa ni Professional Monday, lakini kwa kuwa tupo katika kampeni yetu maalum hii ya kumthamini mwanamke katika mwezi huu wa tatu, ndio maana tukamwita wewe ni mwanamke kinara. Kwa hiyo kinara wetu alikuwa Ritha Kijo. Asante kwa time yako, hatuna la ziada hapo, tunasema tu bye bye, na uendelee kutazama vipindi vyetu ambavyo vinaendelea, lakini pia usichoke kuitazama Dadas kila siku Monday to Friday kwa ajili ya kuangalia vitu vizuri, kufahamu mengi ambayo yanajiri hapa nchini Tanzania na duniani pia kwa ujumla. Mimi naitwa Mwane Bintu Uthmani, sikuwa peke yangu, nilikuwa na Mike Doti pamoja na Madam Boke na Mama Nywele na Bob Marley. Basi bye bye.